Ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika mwendelezo wetu wa mama wawili. Naamini watu wengi wanatamani kujua mama wawili aliishia wapi. Basi hakikisha unaendelea kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja kabisa. Hakikisha pia unaendelea kukliki hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia notification. Sasa hapa leo bwana, tuko na mama wawili, tumeingia zetu mtaani kwa ajili ya kutafuta chumba kwa ajili ya kuhama kule alikokuwa, kama ambavyo awali tuliweza kuzungumza na yeye akatuambia jinsi ambavyo mwenye nyumba hamtaki tena, na hamtaki kwa sababu ameshaona kwamba hawezi kuafford, hawezi tena kulipa kodi na amehisi watasumbuana huko mbele, kwa hivyo akaamua amuondoshe. So hii nyumba tumetafuta na tukapata kwa bei ya shilingi 30,000. Sasa hapo ndio katika harakati za kuingia sasa kwa kuonesha hiko chumba ambacho mama wawili ndio anatakiwa kaingie, na chumba ndo hiki. Sasa ngoja tuingie basi humu ndani ili tuweze kuona. Pia aliyetuleta ni huyu dalali ambaye unamuona hapo. Aha, yeye ndio ametuleta akatuambia chumba ni 30,000 kamili, na sisi tukaona itakuwa ni afadhali, lakini baada ya kuingia ndio tunaona kachumba ni kadogo, yani ukiweka tu kitanda kimeisha.
Mimi sasa naingia kitanda tu ndugu yangu.
Kitanda hiyo 6 kwa 6 tena.
Eh?
6 kwa 6 kuna hii hapa 6 kwa 6. Kitanda kwa 6 na sofa hapo watu wawili na meza ya TV ndio vinaingia. Sababu dada mama mzee kutoka mwana kuna kitanda kwa 6 na sofa watu wawili. Unaona? Na meza ya TV. Kitanda kifiki mwisho, kitanda kinaishia pale, mguu hapa tena pale.
Nguo umebeba kupika.
Yaani kama kichwa kiangalia huku, kwa mfano kichwa kiangalia huku. Kitanda ni alama hiyo inakuja mpaka hapa.
Sawa, haya hapo nguo
Hapo ndo mwenyewe kama panga, kuna kama unapanga nguo zako huku, kochi yako weka huku.
ndo sina kochi.
Basi kama mbona kikubwa shemeji sasa kama gharama ni kumbe kama ni makochi. Hiki ndio kizuri.
Miezi mingapi?
Bwana mwenyewe ana shida kwamba na miezi kadhaa ana shida. 5 6 minne ngapi anachukua anaga shida dadangu. Ndio kaja. Sasa hivi.
Basi.
Ni 30 tu mwenyewe kana shida wala nini. Sio bondeni, sio vyombo nashushia hapo karibu tu. Huku mbali. Na vyombo nashushia hapo. Vyombo nashushia hapo mtu hapo. Huku mbali. Kwenye mtu hapo barabara kubwa hapo. Barabara kubwa ni mtu. Ole. Nyumba kuna mwingine mpangaji mwingine nyumba huyo na kwa nini? Uko peke yako. Hapo watoto wanacheza. Mimi tabia utafuta sehemu hata watoto wanacheza. Kama hivi.
Mama nyumba ipo.
Na nyumba kuna mtoto wake wa kike yuko kwenye viatu vile.
Umeme shilingi ngapi?
Gharama. Eh?
Umeme shilingi.
Mimi kama 15 hivi.
Hey.
Sio Mungu.
Siwezi.
Sasa chumba unaweza 35 umeme kwa 20. Yaani vitu vingi vinalipa. Sababu bebe hii hapo na meme yake mbona ana shida? Hapo mpya tu.
Siwezi shemeji. Mimi usizidi 10,000.
Kuna vitu vya umeme. Ukiduka 35 kule.
Wapi?
Choo kiko wapi?
Chini.
Kiduku?
Kiduka kule.
Choo kiko wapi?
Kiduka.
Eh, cha ndani.
Ah.
Choo kiko wapi? Kiko nje.
Kwa juu, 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 juu.
Choo kiko mbali.
Cha 35 kiko msikitini?
Eh?
Cha 35 kiko msikitini?
Kiduka kule, mnajua kiduka? Kule kule ndio kipo.
Kikubwa.
Ah, kama hiki kile kikubwa kubwa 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 kidogo.
Kinazidi hichi.
Kimezidi kidogo sasa.
Kimezidi kidogo hicho.
Eh.
Nafasi ipo.
Nafasi ipo. Kile kikubwa cha ndani.
Kile kikubwa.
Ila kila shughuli kama hiyo kitu kikubwa hapo mimi yake kwenye 10,000.
Umeme.
Mbona umetulia ni makelele kama hivyo? Sema umeme tu ndio kuangusha, lakini nyumba kidogo naijua.
Umeme huwezi ukalipa zaidi ya hiyo, ile hali hata redio huwa ndugu yangu.
Sasa naongea naye tu
Zaidi ya shilingi 10,000 umeme huwezi kulipa.
mbeba nani tu basi.
Basi twende tukaangalie hicho cha 35,000. Au?
Na wewe tu hapo utapita tena hapo huwezi kupanda.
Na hapo ndipo safari sasa kuelekea kwenye hiko chumba cha 35,000 ikaanza, kwa sababu hiki cha 30,000 kama ambavyo nyinyi mmeona ni chumba ambacho ni kidogo sana, alafu kimebana, ukizingatia mama wawili ana watoto wengi. Sasa pale ukisema sasa uweke godoro tu ama kitanda pameisha, Tukaona kwamba hapamfai. Kwa hiyo tukaona hebu twende tukaangalie na hiko chumba kingine huko cha 35,000 kilichopo maeneo ya Magomeni Kagera hapo hapo, lakini ni sehemu nyingine wanapaita Msikitini. Kwa hiyo safari yetu ikaanzia hapo. Lakini pia nikukumbushe kwamba mama wawili anaendelea sasa hivi na maisha yake kama kawaida juu ya biashara. Biashara imekuwa ni mbaya. Tunakumbuka alikuwa ameanza kuuza futari, lakini ndio hivyo ikawa haitoki, anaweza kuuza sahani moja ama mbili kile kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa hivi hana kitu cha kufanya, japokuwa anajitahidi sana kuforce katika kurudi kwenye tasnia yake. Yeye alikuwa ni mtu mtaalamu wa masuala ya designing and graphics, lakini pia ni mtu anayesuka nondo. Wale wa mafundi ujenzi wanajua huyu mwanamama ana taaluma, ni mtaalamu kabisa, amesomea hiyo kusuka nondo huko kwenye manyumba nyumba huko, mnaelewa wenyewe. Lakini pia taaluma yake nyingine anaweza kufundisha watoto wadogo, yani watoto wa chekechea, kindergarten na nini hao wengine jamani, hao preschool, sijui mna madarasa gani na gani, lakini ameenda kusomea pia hivyo vitu vyote. Na nilimuuliza, nafikiri mnakumbuka katika interview iliyopita nilimuuliza kwamba inakuwaje umesomea vitu vingi hivi, akaniambia kwamba yeye kutoka tu na maisha, akiona kwamba kuna kitu amekiona, akakiona kimemuingia, amekipenda, basi ataenda kukisomea ili aweze kupata ujuzi zaidi pamoja na cheti. Yani huko kwenye kusomea anaenda kutafuta skills pamoja na certificate ili aweze kutengeneza CV yake kuwa nzuri na aweze kuaminika pia kwa ujumla. So safari yetu sisi ikawa inaendelea ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza tuka survive kwenye hii adha, maana jamani, vyumba vya Magomeni kama ambavyo mnaviona, yani kwa bei yetu ambayo kwa hela ambayo tulikuwa nayo ndio vyumba vya namna ile tumevipata. Na sijajua wakati wa mvua inakuwaje, kwa sababu Magomeni bwana kulivyo ni shida sana. Wakati wa mvua maji yanaingia ndani, nyingine unaweza kukuta mabati yanavuja, wakati mwingine unaweza kukuta labda hata unashindwa kupita kwenda ndani kwako kwa sababu ya madimbwi madimbwi ya maji. Sasa hii kidogo ikawa inatuletea wasiwasi. Basi tulitembea na kutembea na hatimaye tukafika eneo la tukio. Na kama mnavyoona hiki ndio chumba cha 35 ambacho tulikuwa tunakiendea sasa na tukafika, ndo kama mnavyoona hivi. Kwa kuwa tulikuwa tuna hela pungufu, tukaomba tupunguziwe ili tuweze kulipia miezi mitatu. Bahati nzuri mama mwenye nyumba tumemkuta yuko na roho yake nzuri, akatukubalia. Na ilipofika jioni yake basi mimi nikawa nimeshaondoka na mama wawili akaenda kulipia hiyo pesa, na sasa hivi tayari ameshahamia. Lakini dalali akatuambia kwamba mfuko wa simenti utatafutwa ili waweze kuzibaziba hayo mashimo hapo, nafikiri unaweza ukayaona, lakini pia waweze kuangalau kuwekaweka vizuri huko pembeni, maana chumba kidogo kina hitilafu hitilafu kama unavyoweza kuona pia. Lakini pia nikatoka kwa nje ili kuweza kuona mazingira, napo nje kuna kale kamfereji ka maji kakatutisha kidogo kuona kwamba watoto itakuwaje jamani na hii mifereji. Tukauliza mvua ikinyesha hapajai hapa? Wakasema wenyeji ambao unawaona hapo pembeni wakasema hapana, huo mfereji wa maji haujai, lakini pia tunahofia sana swala la mbu, maana watoto ni wadogo jamani, malaria. Na swala la choo ndo kama hiko unavyokiona. Kwa hiyo nimemwacha hivyo mama wawili, nimemwacha hapo, kama Mungu atamsaidia, naamini Mungu atamsaidia, sio kama Mungu atamsaidia, atakuza watoto wake, then atarudi katika kazi zake za kila siku na ataweza kujikimu yeye mwenyewe. Mimi sina la ziada na tunashukuru sana kwa kila kitu. Bye bye.